Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kennedy the Dawa, Kennedy the Remedy, mambo vipi?
Fresh inakuaje?
Kama kawa.
Poa mzee wangu.
Hongera sana pia kwanza umewahi asubuhi kuendelea kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa poa.
Tumelalia hapa, tumeamkia hapa. Kwa sababu tumetoka usiku wa alfajiri.
Asante.
Sijui wanahitaji. Ila tumetoka almost kama asubuhi hapa. Yeah, inakuwaje?
Ni kipindi hiki hapa ambacho mnahakikisha everything is okay. Kuna changamoto gani unakutana nayo?
Changamoto kiukweli ni yale mambo ya bana complimentary vipi mzee baba na vitu kama hivyo. Actually siwezi sema ni changamoto. Unajua ni washikaji. Kwa hiyo washikaji saa zingine kama unazo inabidi uwape na nini, lakini changamoto unajua ni ziko kila sehemu. Yale mambo ya kutokuelewa, kutokuelewa baadhi ya mambo, mtu ambaye bana fika hapa mapema tupige kazi fulani nini, tunachelewa, vitu kama hivyo, lakini everything is okay.
Mtu kama wewe umeoa juzi kati tu, ndoa yako bado ni mbichi mbichi hivi, haisumbui kumwacha shemeji nyumbani arudi kesho bwana?
Sikanikuta kwenye hizi kazi mzee wangu. Mimi wala hata hamnaga hizo mbwembwe yani. Hizo shughuli wala haijai kuwa tatizo kwangu. Kabisa kabisa, hii ndo kazi yangu. Nikienda kulala nyumbani tunakula nini? Yeah.
Tangu Fiesta inaanza mwaka huu 2018, niambie moment gani ni ngumu sana huwezi kuisahau, tukashare na sisi siku ya leo ambako ndio tunafanya grand finale kwenye 2018.
Bana, moment ambayo ilikuwa ni ngumu sana kwangu nakumbuka ni nilikuwa nje ya ofisi by the way, nikaambiwa bana wewe umechaguliwa kama waziri wa ladha na vibes kwenye jamhuri ya msimu wa Tigo Fiesta kwa mwaka huu hapa 2018. Nilishtuka kuona yale mambo unajua unaonaga vile Dozen alikuwa akitukanwa na nini, sasa haya mambo yote ndo yananigeukia mimi, umeona. Lakini nashukuru Mungu tumeenda fresh tu. Changamoto zipo, lawama zipo, kila mtu ana choice yake kwenye kila kitu. Yaani na huwezi kumridhisha kila mtu. Kwa hiyo kwa pale ambapo nimeona ni sahihi kwamba nimefanya kwa upande wangu. Kwa pale ambapo nadhani kwa namna moja ama nyingine sijamfurahisha kila mtu, tunasameheana. Ndio maana tunaita ni shukrani.
Haujakutana na matusi? Kwa sababu kuna baadhi ya matamasha huko, kuna baadhi ya wasanii pia walikuwa wanalalamika, mbona sisi tunasahaulika, mbona fulani yupo afu mimi sipo.
Mbona fulani hayupo?
Wewe hujakutana nazo hizi?
Ziko nyingi sana mzee wangu. Nimepoteza marafiki wengi, ni pia lakini nimepata nafasi ya kujua huwa watu wananichukuliaje, nimepata nafasi ya kujua hata wasanii wenyewe wananichukuliaje, umeona. Mimi sio mtu wa kubonga bonga sana, kwa maana mbona mpole mpole sana lakini unafanya vitu afu mtu huyu jamaa mbona namuona kama kapole afu ndo kanafanya hivi hivi vitu. Lakini ni maisha, nimejifunza vitu vingi. Real friends, wasanii huwa wana behave vipi wakati mwingine, kwa hiyo imenifundisha vitu vingi sana. Na pia imenipa experience kubwa sana kwenye career yangu.
Where's the open gap ya Ruge kwenye hii?
Ye kuwepo around. Kwa sababu najua last time baada tu ya kupewa hii nafasi na nini, kama nataka nichomoe sasa nimfuate Big Boss mwambie bana mimi mzee wangu bana hii kitu umenipa ni ngumu sana, kwa vile ambavyo nilikuwa naona experience ya watu wengine kama kina Dozen walivyokuwa wanatukanwa, akasema da na mimi naenda tukanwa vile. Kumbe anyway ni ukubwa. Kwa wakati namfuata bana nimwambie ndo unajua kipindi kile tena anaugua na nini. Sasa alafu pia kumsumbua sumbua sana na nini, nikawa najishtukia. Kwa hiyo ule uwepo wake hapa kwa kwenda kumsumbua sumbua ule ndo unauona namna gani vipi. Ila so far guidance yake kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi ndio ambayo imetuweka hapa tulipo.
Ruge, he's the father, godfather wa watu wengi. Pengine wengine hawafanyi kazi Clouds, lakini ni godfather wao.
Kabisa kabisa.
Pengine kuna wengine so wana muziki, they don't do sanaa at all, lakini ni godfather kwenye mawazo, ushauri, and sometimes hata kwenye kutoa pesa kabisa kusupport. Kuna maneno mengi yanasambaa sana. This we have to ask mazee. Inaku affect at any means kukuta mtu sometimes amfahamu au labda alifanya naye kazi kidogo, kuna misunderstandings zilitokea kati ya yeye na Ruge, anaziweka hadharani and sometimes anafikia level ya kuongea maneno makali ambayo we cannot say.
Si binadamu ndo tulivyo mzee wangu. Binadamu kuna mtu ana CV yangu mimi kuliko anavyojua mimi. Sikia huyu jamaa bana mimi namjua. Yaani binadamu ndo tulivyo. Ukimpanda punda anasemaga mara zote, ukimpanda punda watasema unamuonea, usipompanda utaonekana huyu jamaa mbona haeleweki tu. Huyu punda ni wa kumpanda, ukimbeba ndo kabisa unaonekana umechizi. Kwa hiyo watu kuwa na maneno ya kuongea wapo, tuna nafasi ya kuongea kila mtu anayo. Kwa hiyo ina depend unaongea nini. Na mimi naamini kila mtu anaweza kusema chochote, lakini hicho chochote unakisemaje? Au unachokiongea ni sahihi kwa muda huo?
Lazima uangalie, unapima maneno yako na vitu kama hivyo. Ila sio kila mtu ana busara kama ambavyo unafikiria wewe unayo busara au mwingine ana busara. Tunapishana mienendo, tunapishana maono au wanasema perception. Kila mtu ana namna anaona jinsi ambavyo yeye anaona.
Sasa hivi wewe ni waziri wa ladha na vibe kwenye Fiesta na tangu inavyoanza, so that means wewe unajua kila kitu. Prove ama outprove hii kauli ya kwamba without Fiesta there is no great artist in Tanzania.
Benson, Whozu, Jay Melody, Jolie na wote ambao umekuwa ukiwaona ama majina yote makubwa ambayo unayaona kwenye mainstream siku hizi, wote wameionja stage ya Tigo Fiesta, na wengine wanazaliwa ndo kama kina Whozu, kina Jay Melody, kina nani. Nasema hivyo kwa sababu gani? Fiesta haitoshi tu kusema kwamba hakuna majina makubwa kwenye muziki, ila Fiesta is a platform, brother. Si tu kwa wasanii, Fiesta ni platform kwa cameraman, Fiesta ni platform hata kwa wewe. Unajua saa hizi umepata nafasi unakuja kuhoji watu na nini, it's a CV, inajenga CV kwa kila mtu. Ndio maana inaitwa msimu. Msimu maana yake unakata cross kwenye kila kitu. Tutaanzia burudani, tutaanzia biashara, maisha ya kawaida, direct and indirect. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Fiesta imetoa watu wengi sana, ikiwemo hata mimi na familia yangu na chain yote ambayo inanitegemea mimi. Kuna mtu analeta maybe maji tu ya kunywa hapo. Unajua kwenye show zile nini, kuna mtu analeta maji tu, anaendesha familia yake kwa kuleta maji tu Fiesta. Maana mimi nina banda langu nauza maji, au mimi na banda langu nachoma kiazi, yani chips nini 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 na mshikaki. Bana, yani Fiesta imetoa watu wengi sana. Wasanii, it's just a tiny tiny thing kwenye Fiesta.
Nice. Tarehe 24 ilishindwa kufanyika kwa sababu ya sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo. I'm sure haukuwa in a good mood. Sasa hivi we are about to go to make it go. Tena go to the next level. Say something.
Mungu ni mwema. Tulianza na Mungu, tunamaliza na Mungu, tunashukuru. Ndio maana tunaita pia shukrani, kwa sababu hii ni shukrani kwa wale wote ambao Clouds imekuwepo kwa muda mrefu, eh? Up and down za Clouds imeziona, yani mara sijui moto, mara sijui, yani mambo kibao. Kuna watu wamekuwa na sisi muda wote huo. Hata kuna wakati mwingine labda tunawakwaza baadhi ya watu, unaona hii sio sawa, kwa nini mmefanya hivi? Lakini still bado watu wameendelea kuwa na sisi. Hii tunafanya kama shukrani. Ndio maana tunaita moja kubwa shukrani kwa mwaka 2018. Tunakuja kutoa shukrani kwa wanao support, tunatoa shukrani kwa wasanii, wasanii wanatoa shukrani kwa audience, I mean watu wanakuja kutizama show na wanakuja kutizama show pia wengine wanatoa shukrani kwa watu wao ambao sisi wengine hatuwajui. Kwa hiyo mimi natoa shukrani kwanza kwa mabosi zangu, wakubwa zangu wote na wafanyakazi wenzangu wote. Kwa hiyo hiki ambacho tunakifanya pia ni kutoa shukrani.
Ikitokea 2019 wewe pia ni waziri wa ladha, are you ready to go?
Bana, hii kitu nilikuwa nikidiscuss jana, akasema da mimi Mr. Lakini anyway, hiyo itakuwa ni mipango ya Mungu na tutaangalia jinsi ambavyo itakaa. Mimi pale ndo kazi yangu bro. Mimi si unajua pale ndo hapa ni ofisini, kwa hiyo miparangano kama yote. Nitashukuru Mungu kama hiyo nafasi itatokea, lakini hii ni nafasi ya kukua. Kwa hiyo anaweza akapewa mwingine naye akue na vitu kama hivyo. Yeah.
Asante sana kwa time yako, endelea na kazi brother.
Nashukuru sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.